Yes bana, mambo vipi? Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuwa karibu na sisi, lakini pia asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu hii pendwa. Bana, kupitia mitandao ya kijamii kwa sasa, moja kati ya kapo ambayo inazungumzwa kwa sana ni kapo ya Wema Sepetu pamoja na Whozu, lakini pia kapo ya Kajala Masanja na Harmonize Konde Boy Jeshi, unaweza kumuita hivyo ama Tembo, vile ambavyo utaamua kumuita bana. Hizi kapo mbili zimekuwa ni moja kati ya kapo ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa sana, zimekuwa zikifuatiliwa kutokana na mtiririko wa matukio ambayo yanaendelea kutokea baina yao. Harmonize na Kajala, nakumbuka kwamba walikuwa wapenzi na baadaye ikaja kutokea mtafaruku kidogo na wakaweza kutengana, na hatimaye huba limerudi, na sio kurudi tu, limerudi kwa moto sana, na limerudi wakiwa wanapendana zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanapendana mwanzo. Design kama vile ambavyo walivyokuwa wamegombana, ni kama wameenda kujifunza ni namna gani ya kwenda kupendana zaidi. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na Wema na Whozu, kwa vile ambavyo wanaonekana design kama vile Whozu anaonekana ni kibenteni kwa Wema, kwa kutokana na umri aliokuwa nao Wema Sepetu. Career yake alianza muda mrefu sana, tofauti na Whozu ambaye alikuwa akihusishwa kutoka kimahusiano na mzazi mwenzie ambaye ni Tunda. So ilikuwa ni moja kati ya couples ambazo zimekuwa zikifuatiliwa na siku ya jana Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala walionekana wakiwa katika moja kati ya sehemu ambayo inasadikika ni nyumbani kwa Wema Sepetu. Design kama vile ameenda kuwasabai na vitu kama hizo, lakini ikumbuke kwamba Wema na Kajala ni marafiki wa muda mrefu, marafiki ambao walitokea kushibana tangia enzi za nyuma kidogo, na wakiweza kusaidiana katika shida mbalimbali na vitu kama hizo, na wamekuwa wakiwa pamoja kwa muda mrefu. Ni moja kati ya kitu kizuri sana kuweza kudumu katika urafiki, hasa kwa wadada. Mara nyingi wamekuwa wakigombana gombana, lakini mwisho wa siku urafiki wao ama ukaribu wao unaendelea kuwa pale pale. Bwana, jana wamekutana sehemu moja na wakaendelea kula chakula cha pamoja wakiwa na furahi, na kila mmoja akiwa anaonekana anafurahia mahusiano aliyokuwa nayo, Wema akiwa na Whozu, lakini pia Kajala akiwa na Harmonize Konde Boy Jeshi. Mambo ni mengi sana pale, watu wakaweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na watu hawa kuwepo huo ukaribu. Of course ni kweli Kajala na Wema ni marafiki, lakini Whozu na Harmonize hawana ushikaji, yani hawana ukaribu, hawana zile story labda tuweza kuona katika wakiwa wako pamoja napiga mastori hivi ama vile, lakini urafiki wa wapenzi wao umeweza kuwaunganisha na design kama vile wakaonekana kuna jambo wanadiskasi, na of course hao wote ni wasanii na huenda ikawa tunaweza tukatarajia kuona kitu kikubwa, kwa maana wapenzi wao ni waigizaji na wao wenyewe ni wanaimba mziki wa Bongo Flava. Inaweza ikatokea jambo lolote mara baada tu ya kukaa kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia kuzungumza mambo mawili matatu, kubadilishana mawazo na hivi ama vile, na watu wakazungumza mambo mengi sana. Wapo ambao wakawa wanasema kijana wa watu Whozu anapotezewa muda wake na jimama ambaye ni Wema, lakini pia wengine wanasema Konde Boy naye anamaliziwa pesa zake na Kajala. So kila mmoja anatoa maoni yake kulingana na kile ambacho yeye anatafsiri. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hizi kapo mbili ambazo zinatikisa sana kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie mawazo yako ni yapi ama una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki, na mimi nitaweza kupita nazo comment zako na tutaweza kuzisoma kwa pamoja na tutaweza kuangalia kila mmoja kile ambacho yeye ametamani ama amewish kuzungumza, kuweza kutoa kama ushauri ama comment yoyote kupitia hii issue ambayo inaendelea baina ya couple hizi mbili. Drop your comment sasa tuweze kwenda sawa zaidi. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hii ni Bongo Trend TV. Cha kufanya tu ni kubonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya notification, kwa maana ya alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanatokea hapa. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.